Ya Baba Levo kumshtaki mkubwa Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa sababu ambazo amesema ni amemvamia, amempiga.
Haya. Ah, ah.
Yani Baba Levo, kichwa cha habari, Baba Levo apigwa na Harmonize.
Amemkwida mashati.
Au vipi? Sababu kubwa ambayo Baba Levo ameieleza ni kwamba walikuwa hapo maeneo ya kasino kucheza kamari.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati anacheza kamari, wote wakawa wameliwaliwa pale.
Aha. Mhm.
Walivoliwa, kuna tajiri mmoja akawa ameshinda, amekula bilioni 1. Baada ya kushinda bilioni 1, pale walikuwepo iko Rayvanny, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Baba Levo, alikuwepo Abbah Process.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tajiri akaona vijana wangu kwa sababu pia wamechakaa, akatoa milioni 10.
Mhm.
Kwenye hiyo milioni 10 wagawane milioni 2 mbili. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema alitoa chips mbili za milioni 10. Yaani chips manake ni kwa zile token ambazo ukienda kuzibadilisha unapata milioni 10, lakini kama utaendelea kucheza kamari ndio utacheza zikiwa na zile token, kwa sababu hawawekagi hela mezani na vitu kama hizo.
Jamani.
Umeelewa bwana?
Sawa sawa. Aha.
Kwa sasa bwana Baba Levo akaamua kwenda kuzichange.
Sawa.
Katika kutafuta change apate milioni 10 kamili agawie wenzake milioni 2 mbili.
Ndio.
Bwana Harmonize akaenda kukwapua zile fedha, akachukua milioni 5.
Sawa sawa.
Hizi mwenye za kwangu hizi, utaniambia nini?
Sawa sawa.
Unajua zile.
Aha.
Baba Levo akasema bwana, kwenye huu mgao inabidi tuchukue milioni 2 mbili, list ni ndefu, kina Rayvanny pia nao wapate.
Mm.
Kwa Konde akajichimbisha akaenda pembeni, Konde anataka kuendelea kucheza kamari, akaweka milioni 2 mezani. Baba Levo naye akaenda kukwapua tena. Wewe umechukuaje tano, wenzako hawajapata bado? Tunataka na hizo ili mgao uende sawa. Ndipo Konde akachukua maamuzi ya kikubwa, akamkwida na vitu kaa hizo.
Magumu. Sheria mkononi.
Ehe. Sasa kwa taarifa kama hii hapa, hii maelekezo yanakuwa mengi kwamba ndo game yetu imefikia hatua kwamba watu wanakwidana kwa sababu ya milioni 2.
Wanyang'anyiana jamani.
Tumevuka kwenye Kajala 1 and 2 kuonga range, tumeweza kukwapua milioni 2 kwa ajili ya vita. Na kwa nini wasanii wetu wacheze kamari? Au vipi bwana?
Halo.
Producer amewasiliana na kaka yetu Skywalker, moja ya brothers ambao wamekuwa ni wadau wazuri kabisa wa muziki.
Skywalker. Yes.
Anatuchana hapa kwa mujibu wake tukio amelichukulieje?
Comment ilikuwa ni kiuchumi zaidi. Ukiangalia waliotajwa hapo ndio A-list wetu, maanake unajua five sasa hivi Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Marioo, unaona those are like top five ambao tunaamini kwamba they make money, yani ndio mfano tunaona pale these guys are making money, wana endorsements, wana shows mara kwa mara, wana endorsement, I mean, wana streaming ambazo ni namba ziko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tunategemea kwamba wawe mfano wa watu wengine, and actually tunajua kwa maisha ambao wanayaonyesha, tumekuwa na hiyo impression kwamba ndio kielelezo cha mafanikio ya wasanii wa Tanzania, kwamba ukiambiwa bana, hebu name wasanii ambao wanaingiza hela sana Tanzania, hao jamaa huwezi acha kuwataja.
Sure.
Kwa hiyo kwa situation ile ambayo Baba Levo ameizia kwamba tajiri, unajua Baba Levo ni mtu ambaye ndio maisha yake, hata yeye mwenyewe amesema mimi naomba omba, yani yeye ashakubali chawa kifia watu wanamtoa na nini, yeye kwake is okay, lakini tu waliokuwa wamemzunguka katika hiyo issue, yani unaona kwamba we have Harmonize ambaye ndio the main suspect, kwamba ndio ambaye alimkwida jamaa, alafu pia tuna Rayvanny katajwa pale, alikuwa miongoni mwa waliotakiwa apewe donation kama ambavyo tumemuelewa wengi Baba Levo kwamba katika hiyo donation ambayo alikuwa hiyo milioni 10 mbili mbili, miongoni mwa watu ambao walitakiwa wapewe pia, kwa sababu alikuwa around washikaji zake ni Rayvanny na Abbah, unaona.
Yeah, sure.
Ah.
Umeona sasa?
Milio miwili.
Walikuwa wanatakiwa wagawane pale kina Rayvanny kina nani au vipi bwana?
Ah.
Lakini sasa hatujaishia hapo kumuuliza tena Brother Sky, kwa sababu ukipiga hesabu hapo kimsingi wasanii wetu wamekuwa wakijitapa sana bwana, mimi sijui nataka nimiliki jet private.
Ehe. Yeah. Oya. Kipindi kile cha shows, Rayvanny akasema kwamba amepata hasara ya ile setup aliyoitengeneza, tukaja tukauliza wewe ni hizi hizi au ehe.
Sijui unaelewa, zaidi ya milioni 14 sijui na vitu kaa hizo. Sasa engo kubwa inayokuja hapa ni uchumi wa wasanii wetu kuporomoka au ni vipi vipi? Brother Sky pia inabidi atuambie hapa kwa upande wake yeye pia ili swala yeye analionaje, kama mbona kama limekuwa liko deep sana, wasanii wetu wanapuyanga.
Hello.
Kwanza ni disrespectful kwa mtu kama Ray kwa mfano, kama naye alikuwa anahusika kuweza kupewa donation ya milioni 2, sio hela ndogo, lakini kwa status yao, unajua tunataka kujilinganisha labda kupambana na nguli wa nani wa Nigeria kina Burna, Wizkid, Davido.
Yeah.
Unajua hela ambazo wanazungumzia, wananunua Lamborghini ya milioni 500, ni bilioni 1, unajua hela nyingi hizo.
Sure. Mm. Yeah.
So ukifikiria kwamba kuna msanii A-list Tanzania ambaye Anapewa milioni 2 na tajiri, unaona inakuwa I make sense. Unajua hivyo ni vitu pengine huwa vinatokea ndani ya milango iliyofungwa, unaona, lakini ikitoka nje ina discourage kwamba oh come on, yani kweli wasanii ambao tunajua wala wana hela, wana magari na nini, bado na nyinyi mnamuita mtu tajiri anawagawia milioni mbili mbili pale, unaona hayo ni maisha ambayo hawapasi kuhusishwa nayo, unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa disappointed sana kwamba tuna safari ndefu mno kama wasanii tunawategemea wanaingiza hela, bado wako kwenye maisha haya ya kuombaomba kama hivyo ambavyo Baba Levo amezungumza. Labda kama aliweka chumvi ama ameongea kwa
Yaani mimi kwa kweli mwenyewe nimeshindwa.
Kusema za ukweli.
Yaani nimewaza. Nikasema au walifananisha sio wenyewe jamani.
Yaani kama ni kweli kilichotokea, walotajwa pia walikuwa behind kwenye mgao wa milioni mbili mbili, ndio umesababisha fujo.
Okay. Aba au basi walikuwa wameenda kwa starehe zao. Kwa hiyo tajiri kuwaona kwa vile ni watu ambao wanawajua ama ni watu ambao wanawashabikia, akaona sio vibaya kuwapa zawadi.
Mara kadhaa Baba Levo amekuwa akihusishwa ni miongoni mwa watu ambao wanampeleka sana kwenye makamari Rayvanny.
Nani? Okay.
Na yeye mwenyewe amekuwa akisema kabisa kwamba mdogo wangu Rayvanny nani, unajua zile. Kwa hiyo Baba Levo ndo mwanae sana Vanny Boy kwa sababu ndo anampekaga lile chimbo.
Yeye ndo mwalimu.
Na hilo chimbo mara kadhaa pia wakati wameanza kupatana Rayvanny na Harmonize baada ya ile ugomvi wao ule, walikuja kuonekana.
Yeah.
Baba Levo alisema kwamba yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anakutana nao mara kadhaa. Kwa hiyo walikuwa washaanza kupatana behind kabla ya kuja kwenye mitandao.
Uko hiyo sehemu. Oh.
Sehemu ambazo walikuwa wanakutana ni wapi?
Umo.
Si ndo huko? Kwa hiyo amekuwa ni familia muda mrefu. Sasa kama imefika hatua milioni 2 wasanii wetu ndo zinawaletea noma. Kusema za ukweli, labda kama alivyosema Sky, labda Baba Levo ameongeza chumvi.
Kaongeza chumvi.
Ila kama ni kweli mchongo ni milioni 2 na walikuwa wanatakiwa wafanyiwe mgao.
Yaani sasa hebu ngoja kwanza.
Imagine hapo unamwongelea president wa Next Level.
Konde Gang Village.
Unaongelea pia president wa Konde Gang.
Aba!
Unamwongelea president wa Abbah Music na tuseme anaweza kawa ni boss wa Bad Nation.
Mi labda niseme kwa vile tajiri alikuwa anaona ni watu ambao wanawafuatilia ni mashabiki, aliamua kutoa tu zawadi. Yaani nisiseme tu kwamba walikuwa wanagombania, ni zawadi tu ilitolewa kwa tajiri. Sasa katika mgao hapo
Sema hata tajiri naye aliwachukulia baridi. Yaani tajiri kashinda bilioni afu kawapa milioni 10.
bilioni kama milioni
Yaani bora hata angetoa fungu la 10 tuone bana tajiri atoa milioni 100. Ila ametoa fungu la 0.001.
alijafika hata fungu la 10. Sasa naomba ni